Uzembe wa madereva kutokujua sheria za usalama barabarani imetajwa ni chanzo cha ajali nyingi hapa nchini, hali iliyopelekea mjumbe wa kamati kuu CCM Rajabu Abdalla kutoa shilingi milioni 30 ili madereva 600 wa mkoa wa Tanga wapewe mafunzo panda madaraja, wawe madereva wazuri wawapo barabarani. Akizungumza wakati wa kukabidhi fedha kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa chuo cha VETA Tanga, mjumbe wa kamati kuu CCM Rajabu Abdalla amesema jukumu la chama na serikali ni kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali za wananchi na kuwataka madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani, huku akiwataka kuto kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Madereva wetu hawa naamini ama ndivyo ilivyo kwamba utaratibu wote wa sheria za usalama barabarani wanafahamu vema. Naamini zipo kasoro ndogo ndogo, lazima tuweze kuzifanyia kazi, lakini wako ambao wamehitaji kupanda madaraja, kwa hiyo wanahitaji wapate mafunzo VETA, lakini wako ambao wanahitaji vyeti ili wapate leseni za kisawasawa. Mmekuwa mkisumbuka na jambo hili kwa muda mrefu kama mlivyosema nyinyi wenyewe. Nyinyi mkaona hakuna mahala pa kupeleka kilio chetu isipokuwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana sisi tunaomsaidia kazi kwa upande wa chama, kwa maana wenzetu hawa serikali wamsaidia kazi Mheshimiwa Rais kwa upande wa serikali. Kwa hiyo kuja kwenye chama kwenye mkoa wa Tanga na kwenda kwa mkoa wa Tanga, bado nyinyi mmemfuata Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwenye mkoa wetu wa Tanga, tulipoona nyinyi mmemkimbilia Mheshimiwa Rais, tukasema lazima tulivae jambo hili kuwasaidia ndugu zetu nyinyi, ili kiu yenu hii sasa iweze kukatika, kiu ya muda mrefu. Nikaambiwa madereva 600 gharama ya kuweza kusomea kozi hizo ili wapate kupandishwa madaraja, wawe na vyeti vyao, ili leseni zao ziwe nzuri, wapate leseni safi, mkahitaji nyinyi shilingi milioni 30. Leo niko hapa kwa ajili ya kukabidhi milioni 30. Ndugu zangu, twayafanya haya kama nilivyoambia mwanzo, ndiyo maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo maelekezo ya chama chetu kuhakikisha wanyonge wanaojishughulisha kujitafutia kipato halali tunawaunga mkono, muda wa kuwa tu tunao uwezo wa kufanya hivyo, kuwaunga mkono. Na pale ambapo hatuna uwezo wa kuwaunga mkono, lazima tutafute njia zozote ili tuweze kukwamuana katika jambo hilo. Hata kama itakuwa hatuna pesa, lakini lazima tutafute busara na hekima jambo hilo liweze kutatuka, njia hiyo iweze kupatikana kuondoa changamoto hiyo.
Ofisini walikuja viongozi pamoja na waendesha magari haya ya daladala. Walikuwa na malalamiko, wakishikwa na polisi, leseni zao zikichukuliwa, lakini vile vile magari yao yakiwekwa kituo cha polisi na wenyewe kuwekwa ndani kutokana na kukosekana ukamilifu wa viwango ambavyo vinatakikana kwamba kila mwenye leseni basi natakiwa kwa sasa awe amekwenda chuo na amepata cheti cha kusomea. Kwa hivyo hilo lilinisikitisha kidogo, na nikaona njia ya kuweza kuwasaidia kwa vile ninavyokujua Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, kama muuza duka, nikasema ngoja niende kwa mwenye duka nikamweleze kilio hiki. Na kwa hakika siku hiyo tulivyokuja tulikueleza na ukawaita wenyewe wakaelezea shida yao na ukasema nitalifanyia kazi. Sisi wengi tunaahidi, lakini ahadi zetu zinaweza zikachukua mwaka, miezi, lakini wewe umeahidi Haujachukua muda, ahadi imetimia, na leo hii tuko na mwalimu wa VETA na tayari ameshatoa control number, na control number ishatolewa na fedha hizi zinaingia. Kozi ya kwanza tunaambiwa inaanza Jumatatu. Kwa hivyo kwa hakika sisi tunakushukuru sana.
Kubwa ni madereva wangu, naelewa, katika kuingia katika mfumo wa urasimishaji wa madereva rasmi. Sasa katika kuweza kuwapambania, tukatoa ombi au mawazo ya kuweza kuwatafutia udhamini madereva ili wafanye kazi zao katika usawa.